Bwana, mambo vipi? Inaitwa Mr House Decoration. Bwana, tupo kwenye site yetu ya Kinondoni ambayo tumefanyia renovation, na sasa hivi nilipofikia, nimefikia kwenye hatua ya kuweza kupiga bati, na humo ndani nishafanya arrangement ya ramani kila kitu. Na kwa wadau ambao wananifuatilia kila siku, hii ni nyumba ambayo ina pande mbili, ina geti hili hapa, alafu ina geti lile kule ambalo lina garage ndani yake, yani kwa maana ya parking. Sasa tukianzia hapa ni kwamba unaingia moja kwa moja. Hii fence mnayoiona na yenyewe itabadilika, itakuwa sio hii, itakuwa ni fence fulani hivi, lakini kwa sasa hivi hatujadili nayo kwa sababu huwezi kujenga ndani alafu ukabomoa fence watu wakawa wanaona unachokifanya. Lakini kwa sasa hivi kwa ndani ramani ishapatikana na tupo kwenye zile hatua za kuvunja hii bimu ya mwanzo, yani bimu ya awali, ili tuweze kuacha bimu yetu ambayo ni ile pale. Kwa hiyo tunavunja hizo bimu zote, tunakata, tushavunja kuta zake, kwa hiyo tutakata ili tupate dirisha ambayo itakalokuwa lina height ya kutosha, kwa sababu ni nyumba ya kisasa, kwa hiyo ni lazima madirisha yabadilike pia. Kwa hiyo hii nyumba bwana, utaratibu wake ni kwamba ukiingia hapa unakutana na sitting room. Huku sijabadilisha sana, sija modify vitu vingi. Hapa ni sitting room na hii ni corridor, na hapa unapoona pia hii bimu tutakata, kwa maana itabaki tu hizi bimu za sisi ambazo tumeziotesha. Kwa hiyo hiki ni chumba pia, alafu huku nako kuna chumba ambacho ni master na chenyewe tushakifanyia arrangement yake. Hivi ninavyokuambia tusha seti mpango wa plumbing tayari, wiring tayari. Nadhani unaona plumbing ndio kama hivyo, mifumo yote ya maji ishakamilika, mifumo ya umeme tayari yote kwa ajili ya wiring, mifumo ya maji yote tayari. Lakini alikadhalika pia tukija huku ni jikoni, ambapo na kwenyewe pia mfumo wa maji ushafanyika, mfumo wa plumbing huo hapo, kwa maana kilichobakia sasa hivi hapa ni jikoni. Hii ni sehemu ya sinki kunawia, na huku ni uwani. Sasa nataka niingilie kule kule kwa upande wa kule ili uweze kunielewa. Lakini pia kuna choo cha public. Kwa upande huu choo cha public kipo kwa uwani ambacho na chenyewe ni hiki huko. Kuna choo cha public ambacho ni hiki hapa. Sasa nikitoka kwa huku, maana yake natakiwa niingilie tena kule kule kwa mbele ambapo naenda upande wa kule. Kule ndo nadhani nime modify vitu vingi sana. Kuta nyingi nimevunja. Huku sio kuta nyingi. Huku nimefanya creativity ndogo ndogo tu. Na kwa mujibu wa mkataba wangu, upande huu ndio upande ambao mimi nitaufanyia finishing. Kwa hiyo na ndio maana unaona tunadili nao sana tofauti na huku. Sasa nikiingilia huku, maana yake hapa nakutana moja kwa moja na parking ya gari. Hii ni sehemu ya parking. Halafu kuna kichochoro fulani ambacho kinaenda moja kwa moja kinatokea uwani ambacho mwanzo hakikuwepo hichi. Aha. Hizi kuta zote unazoona zote nimeziotesha mimi. Kwa hiyo hapo ukiingia moja kwa moja unakutana na sitting room, alafu kwa hapa kuna chumba, alafu kuna open kitchen hapa. Hapa kuna open kitchen, alafu hapa kuna dining. Hii ni dining. Hii hapa ni dining. Unaona hapa kote tutavunja, ina maana patakuwa open kwa maana itakuwa ni dining. Alafu hapo hivi ni master. Utashindwa kupita tu kwa sababu ya hizi mbao. Hapo ni master, na hii ndiyo public toilet ambayo unaenda hivi alafu kuna choo kwa hivi. Ngoja tu nijitahidi kuingia kama nitaweza, maana kuna mbao ya kutosha hapa kwa ajili ya kenchi. Kwa ukiingia hapa alafu unakunja hivi, kuna boda, alafu choo chetu ni hiki huko. Hiki ndio choo cha public kwa upande huu. Na ukitoka hapa, maana yake nimefanya hivi, nimeweka hii ukuta ili kuweka privacy kidogo kwa mtu ambaye atakayekuwa yuko chooni aweze kuwa na stara kidogo. Na hapa kuna mlango, hapa kuna mlango wa uani, naweza kusema huu ndio mlango wa kutokea uani. Kwa nikitoka kwa hapa moja kwa moja naenda nakutana na hii korido ama kichochoro hiki ambapo naenda uani sasa. Huku ndo uani ambapo kwenye kile choo cha public, choo cha master ni hiki hapa.
Ile master ni hii hapa. Huu mlango bado hatujautoa, ambao mlango sasa utakuwa unakuja unapitia chooni, lakini kwa sasa hivi tumeshindwa kuendelea hapa kwa sababu hiki choo na hiki chumba kitarudi nyuma kidogo ili kiweze kuja kufungana na ukuta huu hapa, lakini tutapaua kabisa kama ambavyo unavyoona, ili tuweze kuenda na kasi ya muda, sababu muda ni mdogo sana, lakini utaratibu ndio huu hapo. Kwa hiyo wewe kama wewe sasa, mdau wangu ambaye unatamani kujenga na sisi, unatamani kutimiza ndoto zako, timiza ndoto zako na Mr. House. Kwa mfano kama sasa hivi tuna project yetu ambayo tumeianzisha ya jenga nasi kwa kidogo kidogo. Tuna hardware kubwa ina kila aina ya material isipokuwa tofali tu. Kwa hiyo kama unaona una uwezo, una access ya kuweza kupata pesa kidogo kidogo, unaweza ukadunduliza ukawekeza na sisi ili uweze kufanikisha malengo yako. Ofisi zetu ziko Mbezi kwa Msuguri, unakaribishwa sana. Lengo na dhumuni kila mmoja aweze kuishi mahala pazuri na penye kupendeza. Namba zangu za simu ni 0659877756, lakini pia kuna namba za kupiga simu kawaida ambazo hizo ni namba za ofisi. Kama utatokea umenikosa kwenye namba hizo, piga namba 0769394548. Mr. House Decoration, subscribe kama hauja subscribe.